Tupo live kupitia Furaha FM asubuhi ya hii leo, na tunatamani sana tusikie kutoka kwenu wachambuzi wa masuala ya kisiasa angalau kwa ufupi tu. Tumesikia kuhusiana na masuala yanayoendelea kwa hivi sasa. Yamekuwepo haya masuala ya bandari, mmepata kuzungumza, tumewanukuu kwenye vyombo tofauti tofauti, mmepata kuzungumza na wengineo pia wachambuzi tofauti tofauti. Lakini baada ya kutolewa ile hukumu pale Mbeya, na tumeshuhudia baadhi ya wanasiasa na wengine ni wadau wa sheria kwa maana mawakili wakikamatwa. Na hili tunalitazama vipi? Na tumeanza kusikia kwamba kuna masuala ya uchochezi na vitu kama hivyo. Karibu sana tusikie kauli yako Yericko Nyerere kutoka Dar es Salaam.
Asante. Kwanza niseme kiserikali mjadala wa bandari wao wanaweza kuwa wameufunga, lakini ukiutazama kwa nadharia ulivyo mjadala wa bandari katika umma ni kama bado upo na utachukua muda mrefu sana kuisha, na kisiasa utadumu, kisiasa utakwenda mpaka uchaguzi. Sasa nilishawahi kueleza hata awali kwamba mjadala wa bandari ni lazima, yani unalazimishwa na ndivyo ulivyo, utajadiliwa katika maeneo mawili muhimu. Cha kwanza utajadiliwa kisheria kwa maana ya content za mkataba. Na cha pili utajadiliwa kisiasa. Kisiasa kwa maana ya chama tawala ambacho ndicho hasa kinaongoza serikali kina wajibu wa kueleza kwa umma kwamba faida za kwa nini kuna uwekezaji, faida zake na mambo kadha wa kadha. Hizo tunaita ni mjadala wa kisiasa. Na chama cha upinzani kina wajibu wa kujenga hoja kwa nini mkataba huu ni mbovu au kwa nini hili lipo hivi. Kwa hiyo kwenye siasa utaendelea kujadilika kwa muda mrefu zaidi, hauwezi kuisha leo. Mahakama imeamua, watu jana wamekata rufaa, kwa hiyo tutasubiri tena rufaa. Mjadala haujaisha. Sasa tukija kwenye dhana hii inayoitwa kamata kamata, na hasa hasa mimi naweza kusema si dhana ya kamata kamata tu, imevuka viwango ambavyo vilitarajiwa, na nadhani vilitarajiwa katika viwango vidogo vya blackmail za kawaida, lakini tumekwenda kwenye kitu kinachoitwa uhaini, na jeshi la polisi limetangaza wazi kwamba kuna vitendo vya kihaini. Sasa hayo ya jeshi la polisi tunaweza kuyachambua katika dhana kuu mbili ama tatu hivi. Uhaini ni makosa ya juu kabisa kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Ndilo kosa kubwa kuliko yote. Ukiondoa masuala ya ugaidi sijui nini, ukiondoa masuala ya pengine uharamia na mambo kadha, lakini uhaini ndio kosa kubwa kwa mujibu wa makosa ya Tanzania yanayosimamiwa na sheria za Tanzania. Uhaini ndio kosa kubwa sana. Sasa kwanza nimeona limetangazwa kirejareja sana. Katika dhana ya kinchi, makosa ya uhaini huwa yanatangazwa na vyombo vya ulinzi na usalama vya lengi za juu, si jeshi. Utakuta si jeshi la polisi. Kwa kawaida nilitaraji mimi kwa dhana hii, aidha mnadhimu mkuu wa jeshi ndio angesimama na kutangaza. Nilidhani iwe hivyo kwa sababu ya historia tulikotoka. Tumeona kwa mfano majaribio ya mapinduzi ya mwaka 64, namna yalivyochukuliwa na namna yalivyoendeshwa yalikuwa in militia zaidi kuliko hii civil ya kawaida ambayo ni kama vile tunafanya masiara vile, yani kama vile mchezo mchezo. Lakini unaona ni kweli imetangazwa na ni kweli watu wanakamatwa.
Lakini Yericko, kitu ambacho pengine mwananchi ambaye anatusikiliza saizi kupitia Furaha FM yamkini pengine angetamani kujua, unavyozungumza masuala ya uhaini, anaweza akawa anahusishwa na nini huyu mtu ambaye anasema bwana amekamatwa na anahusishwa na masuala ya uhaini?
Sasa ndio
Ni vitendo gani ambavyo pia vinakuwa vimefanywa na ndio maana wanaita uhaini?
kwa mujibu wa sheria ya uhaini namba 2 ya mwaka 1977 kwenye lile jedwali lao na hasa hasa kifungu cha 39 namba 2D cha kanuni ya adhabu au penal code Ilifanyiwa marekebisho 2022. Kosa la uhaini ambalo unaona kabisa wale wanaokamatwa linaelekezwa kwao na jinsi dhana, japokuwa bado halijafikishwa mahakamani, maana mpaka sasa hivi hatujaona limefikishwa mahakamani. Kwa hiyo ni limekuwa kama ni dhana za kipolisi polisi zaidi. Likifikishwa mahakamani ndio tutajua rasmi hawa watu kweli wanashtakiwa kwa kosa la uhaini. Na ukiangalia ni kile kifungu D ambacho ndicho kinatumika na jeshi la polisi sasa hivi kuwakamata hawa, kinasema hivi: mtu yeyote ambaye yumo katika ndani ya Jamhuri ya Muungano akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano au popote amejenga nia kusababisha au kuwezesha kusababishwa au kujenga nia ya kuchochea, anashawishi, anashauri au kutumia au kuhusia mtu yeyote au kikundi cha watu kusababisha au kuwezesha kusababisha yeyote kati ya matendo au malengo yafuatayo. Yani kuna A, sijui kifo, kumlemaza nini, kinahusu juu ya rais wa nchi. Alafu nirudi kwenye kile kifungu D ambacho ndicho hasa kinatumika, anasema hivi: kutishia serikali ya Jamhuri ya Muungano au bunge na mahakama ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na kubainisha nia hiyo kwa kuchapisha maandishi au machapisho au kwa kitendo chochote cha siri kinachojionyesha cha hali yoyote, atakuwa na hatia ya kutenda na atawajibika kwa adhabu ya kifo. Sasa hiki ni kifungu ambacho unaweza kuona kama ndicho kinachojenga dhana ya jeshi la polisi.
Okay.
Sasa turudi kwa mujibu wa IGP alivyozungumza kwamba kuna watu wanapanga maandamano kwa lengo la kuiondoa serikali madarakani. Ni contradiction kidogo kwa sababu maandamano yanaruhusiwa kisheria kwa mujibu wa katiba, maandamano ni halali. Sheria haijasema maandamano yale yawe ya aina gani, yaseme nini, lakini imesema maandamano ya umma yanayolenga kufikisha ujumbe fulani ni halali. Sasa hili ni la kitafsiri la kisheria zaidi, kwa sababu wanaotaka kuandamana mara nyingi huwa hawapeleki tunaandamana kwa ajili ya hili, lakini linaweza likatokea kwamba wanaandamana kwa ajili ya kupinga mkataba. Sasa na bahati nzuri IGP amesema kabisa kwamba maandamano haya yanahusisha na mkataba. Kwa hiyo lipo contradict kidogo sana, kwa sababu ukiangalia kifungu hiki na ukiangalia dhana ya IGP alivyoizungumza kwamba kuna watu wanapanga hiki, linahitaji tafsiri. Nadhani jeshi la polisi kama kweli wanania watatusaidia sana mahakamani kuzitafsiri hizi kitu, watatusaidia sana likifika mahakamani, lakini likiwa katika dhana hii ni ngumu sana hata kujadili kwamba uchochezi ni wa aina gani. Kwa mujibu wa taaluma yangu, mimi ni mtaalamu wa masuala ya ujasusi katika dhana nzima ya forensic, tena katika deep zaidi forensic psychology, naweza kuyasoma kutafsiri matendo ya kibinadamu yanaweza kuwa ya aina gani.
Okay.
Nimesoma masuala haya, ninaweza kutafsiri walimu wangu walivyonifundisha kwamba ili paitwe pana uhaini ni lazima pahusishe ujeshi. Hakuna raia wa kawaida anayeweza kufanya uhaini katika nchi. Haya mengine yanaweza katafsiriwa ni uchochezi tu. Sasa ukiangalia kifungu chetu hiki cha sheria, na hiki kimefanyiwa marekebisho 2022 tu, juzi tu, kimechomekwa mambo ambayo ukiangalia ni ya kijinai ya kawaida, hayawezi kutafsiriwa kwamba ni uhaini. Mimi nadhani ukirudi kwenye sheria ile ya zamani, ya marekebisho ya sheria ile ya zamani, yalikuwa yakihusisha zaidi juu ya mipango ya makundi, mipango ya makundi yenye muundo wa kijeshi inayoweza kuwa na nia ya kumuondoa rais. Sasa hili tunaweza tukali categorize kwenye civil zaidi, lakini tuliache.
Kwa hiyo
Ninadhani jeshi la polisi, kitengo cha uchakataji wa taarifa za nchi hasa hasa za kijinai, tunaweza kukiquestion kwamba we serious, mmetafsiri matendo haya ni uhaini?
Ndio namna ya kuchakata taarifa za kijasusi tukaziweka katika kategori hizi? Mbona kifungu hiki mkikisema, mkitafsiri katika muundo huu, kila mtu atakuwa mhaini katika nchi. Kwa sababu unaweza kuwa mtangazaji kama Chesco hapo unafikiria kwamba mimi sifurahishwi na serikali iliyopo madarakani, mimi nataka hata leo rais aondoke madarakani.
Okay.
Actually utakuwa unatenda kosa kwa mujibu wa kifungu hiki. Sasa ni wajibu tu wa jeshi la polisi kutafsiri hizi sheria na kuna au na makosa yanayotokea katika jamii. Je, are we serious kwamba hili tukio linaweza likawa la kihaini?
Kwa
Tunalitafsiri vipi mpaka lifike kwenye level ya kuwa la kihaini?
sawa sawa.
Je, ni matendo gani yanayowiana katika jamii yanayotendwa ambayo tunaweza tukayaingiza automatically yakawa ya kihaini? Kwa hiyo mimi naweza kusema ni kama jeshi limeenda hatua maili, nadhani hii ndio hatua ya mwisho. Hakuna hatua nyingine unayoweza ukaitafsiri kwamba hili ni kosa hili, kwa sababu uhaini ndio kosa la mwisho. Hata katika kipindi cha Magufuli tu hatukufika kwenye hatua hii, tuliishia kwenye ugaidi ambao haukuwa upo, na mwisho serikali ilidhalilika.
Kwa hiyo
Sasa tunakwenda hili, unauliza hawa watu kweli wana malengo mema na hii serikali? Kwa nini wanamshawishi rais tukaingia kwenye jambo hili?
haya. YERIKO Nyerere, pengine kwa maana ulivyotueleza kwamba maswala ya uhaini yanahusisha maswala ya kimapinduzi, kwamba yani kwa maana halisi ingekuwa yani kama jeshi limepanga kupindua nchi au pengine kundi la watu fulani limepanga kupindua nchi, ndivyo ambavyo maana halisi, sio?
Hakika na hilo kundi liwe na uhusiano na jeshi.
Okay.
Labda tusubiri jeshi la polisi litakapofikisha hawa watu mahakamani, akina Dr. Slaa na wengine, pengine tutaona wanaunganishwa na wanajeshi kadhaa au polisi kadhaa, zaidi wanajeshi. Tutegemee hilo kwa dhana ya mapinduzi. Lakini kama watakwenda raia hao wanaoshinda WhatsApp, wanaoshinda sijui Clubhouse, waseme ni mapinduzi, hii kesi itakwenda kufa hata kabla haijafika. Labda tukubaliane kwamba ni blackmail za michakato ya mikataba ya nini iendelee, kwamba ukiweka makosa haya basi mtu mwingine hataendelea. Lakini kama ni dhana tunataka twende mahakamani, tushuhudie ushahidi na nini kilipo. Sioni mwenendo mwema. Nadhani aibu ya mwezi wa 8 2022 kwenye kesi ya ugaidi inaweza kujirudia tena kwa kiwango kikubwa.
Sawa sawa.
Halafu tukubaliane hili kwamba katika nchi ambayo mnapambana kuijenga upya iliyokuwa imeharibiwa, mnapambana kuijenga mpya kwa ajili ya kurudisha wawekezaji, kurudisha mahusiano ya kimataifa, kurudisha imani ya kisiasa katika nchi, stability ya kisiasa mnajitahidi kurudisha. Halafu hapo hapo mtu anatangaza uhaini katika nchi, mnaondoa kile kitu, mnarudisha maili 100 nyuma tulikotoka, mnaturudisha kwenye mazingira ambayo rais atalazimika tena kuja kufanya kazi ya ziada kurejesha wahisani, kurejesha wadau wa maendeleo. Hakuna mtu atakayeweza kuja kuwekeza katika nchi ambayo kuna makundi ya mapinduzi, kuna makundi ya uhaini. Hakuna mtu atakayekuja kuwekeza. Mtu anayeleta mtaji kuja kuwekeza, unapotumia mfano hawa DP World wanaleta mtaji Tanzania kwa sababu wameona kuna amani, kwa sababu wamehakikishiwa kuna usalama, kwa sababu wamehakikishiwa kuna demokrasia, kwa sababu wamehakikishiwa kuna uhuru, wanaamini mitaji yao itakuwa salama. Leo unakuja kutangazia kuna mapinduzi, hawa DP World wanaweza kaondoa mitaji yao kwamba tunaona huku inawezekana si salama zaidi. Mimi nadhani IGP na jeshi lake walitakiwa kufanya analysis, hata kama pengine wanaona kuna matendo yenye element zinazoendelea hizo, wanatakiwa kuyasizi in silence. Hakuna haja ya kutangaza kama kweli kuna hicho kitu. Tangaza tu kwamba kuna operation hii ambayo inahusisha usalama tu wa nchi, lakini kutangaza hadharani kuna uhaini very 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 dangerous kwa serikali iliyopo madarakani. Ni swala nyeti sana, ni swala nyeti kupita maelezo.
Sawa. YERIKO Nyerere, tumekupata uzuri, lakini pengine taswira ipi ambayo unaiona sasa baada ya kuweza kukamatwa kwa baadhi na kuhusishwa na hayo ambayo yanahusishwa kwa hivi sasa, picha gani unaipata?
Nirejee nyuma, wakati Rais Magufuli, Rais Samia anashika madaraka kikatiba, manake kikatiba ndio rais wetu halisi, na sisi wapinzani tunaamini huyu ndiye rais wa Tanzania ambaye amepatikana kikatiba, ukiondoa masuala ya kiuchaguzi kwa ambayo yalikuwa hayakufuata misingi halisi. Kwa hiyo sisi kama wapinzani, hata mimi binafsi, Katika vipimo vya kiulinzi na kiusalama nilieleza kwamba rais anataka kujenga nchi mpya, rais anataka kujenga stability mpya ya nchi. Nilishauri rais atengeneze serikali yake, atengeneze muundo wake wa vyombo vya kiulinzi. Nilieleza kwamba makundi ambayo yalikuwa ni machinery za utawala uliopita, yaliyofanya taifa lisitawalike katika utawala uliopita, yaliyofanya taifa likaparaganyika kipindi kile, vile vikundi vilikuwa sehemu kubwa kwa vile vikundi vilikuwa ni vya kiusalama. Tulimshauri rais kwamba tafuta watu wengine, safiri nao katika safari yako ya kiutawala, tafuta watu imara ndani ya jeshi la polisi wako. Lakini bahati mbaya zaidi siasa zilikuwa na nguvu. Unajua hii nchi na siasa kali sana, kila kitu lazima kisiasishwe. Rais alipanda nao wale wale ambao walitengeneza kesi za ugaidi, makundi yale yale yaliyokuwa yakitengeneza kesi za ugaidi, makundi yale yale yaliyokuwa yakitweza utu, alisafiri nayo.
Sawa sawa, pengine tujikite kwenye hili ambalo tunalizungumza kwa hivi sasa. Inawezekana ni katika harakati za kuweza kufifisha ile nguvu ambayo watu walikuwa wanasema ya kuweza kuendelea kuzungumza masuala ya bandari, kwamba inawezekana pengine baada ya kukamatwa hawa, inawezekana tukashuhudia watu wakirudi hatua 10 nyuma, kwa sababu waliokuwa wakisupport kwamba pengine tunaunga mkono na vitu kama hivyo, kwa sababu hawa wameshakamatwa, inawezekana wengine wakarudi nyuma. Au nalitazamaje?
Nimeeleza mchakato au swala la bandari katika dhana ya kisheria limeamuliwa mahakamani na litaendelea katika dhana ya kimahakama kwa sababu limekatiwa rufaa. Kwa hiyo kwamba mjadala huu kukamata hawa unaweza ukaisha, bado kwenye mahakama jana wamekata rufaa, utaendelea. Nimeeleza sehemu ya pili kwamba katika mjadala huu sehemu ya pili unajadiliwa kisiasa. Huu hautaisha kwa sababu ni loophole ya kisiasa. Sisi wanasiasa tutautumia kwa nguvu kubwa na utatumika kwenye uchaguzi ujao, kwa sababu unaruhusu gap la kisiasa kujadilika. Kujadilika ni kwa maana ya tunawekeza bandarini, hatuwekezi bandarini, faida za kuwekeza, hasara za kuwekeza. Sisi wanasiasa tutaendelea kujadili, hauwezi kuisha kirejareja. Ninadhani vipimo vya watawala kwamba aidha kukamata na kwamba huu tutakuwa ni hivi, itakuwa ni nani. Mimi ningekuwa mshauri wa serikali ningemwambia rais, endelea na mchakato wako kama kawaida, wanasiasa acha waendelee kujadili, mahakama wacha ziendelee kujadili, process zingine za kiserikali nyinyi ziendelee, kama ni negotiation za kwenda kwenye host agreement muendelee, lakini mtambue umma haukukubaliana kwa maana ya nadharia ilivyo. Umma haukukubaliana kwa sababu haukueleweshwa vizuri juu ya mkataba huu, na watu waelewe swala la mkataba huu ni swala la uelewa. Watu wengi sana ambao wanaujadili ni kwamba tu hatujaeleweshwa. Hatukuwahi kuwa na mikataba ya aina hii katika nchi. Hatukujua maana ya IGA au intergovernmental agreement. Hatukuwa na uelewa juu ya host government. Sasa kama watu hawakuwa na uelewa na leo umewaletea kitu kinachoitwa host government, intergovernmental agreement ambacho aidha kina vipengele ambavyo katika umma mtu anaweza akakitumia kueleza lolote analoliweza. Ni kosa la kiserikali, sio kosa la umma. Umma una wajibu wa kuendelea kujadili, umma una wajibu wa kupata elimu zaidi juu ya swala hili.
Yericko, umezungumza kwamba mtaendelea kujadili na umma utaendelea kujadili. Kwa namna hukumu ilivyotolewa, unadhani kuna hoja yoyote ambayo itakuwa na mashiko pengine ya kuwapa nguvu kuendelea kulijadili?
Ndiyo, kuna nguvu kubwa. Ukisoma hata ile hukumu iliyotolewa na kina jaji Dastan pale Mbeya, ni dhana kwamba wameruhusu rumu ya kuendelea kujadili. Mahakama imekubali kwamba kuna tatizo na tatizo la kibunge, lakini inasema haiwezi kuingilia. Unajiuliza kama dhana nzima ya kupeleka mahakamani ilikuwa ni kwa sababu ya bunge, halafu unakubaliana kwamba bunge ni kweli limefanya hiki, lakini unasema hatuwezi kuingilia. Sasa umma utakwenda wapi? Umma hauna pa kukimbilia, utarudi tena kureview mahakamani na umma utaendelea kujadili, kwa sababu ulikuwa unaamini muhimili Wa dola umetenda kosa kwa kushirikiana na mahakama, kwa kushirikiana na bunge. Uliamini kwamba bunge, mahakama ingeweza kusaidia umma kutoa tafsiri ya ule mkataba, lakini imeshindikana na imewekwa wazi kwamba kuna rumu hiyo. Tutaendelea kujadili katika dhana hiyo, na
Na mijadala hiyo unaona itakuwa na tija kwa maana ya itapatiwa majibu? Maanake tukijadili jambo tunataraji kupata majibu na mwafaka. Unaona itakuwa na majibu?
majibu yapo 2025 sio mbali. Majibu ya ballot box yapo, majibu ya kura yapo, na ndio unachoona wanajihami sasa hivi ni majibu ya 2025, tena sio mbali. Tutaanza mwezi wa 12 mwakani, mwezi wa 9, mwezi wa 10 mwakani kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa yatakuwepo majibu halisi. Hatutazungumza kingine kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tutawaeleza tu wananchi kwamba hatukukubaliana na jambo fulani na hatukukubaliana kwa sababu ya 1, 2, 3. Tutawaambia serikali ya Chama cha Mapinduzi iondoke madarakani. Tutawaambia pigeni kura ya kuiondoa sisi madarakani, bandari itarudi. Wananchi watapiga kura na ni majibu sahihi. Achana na majibu hayo wanasema kwamba kuna uhaini. Huu uhaini haupo. Mimi nakuamini uhaini huu ni uhaini unaozungumzwa na jeshi la polisi. Twende mahakamani, hatutapata ushahidi unaoitwa uhaini. Tulizunguka mahakamani kwenye kitu kinachoitwa ugaidi pamoja na kila kitu. Watu warejee sana, niwarudishe nyuma. Mwaka 82 kulitokea uhaini unaoitwa wa kimapinduzi wa kina Eugene Maganga na kina Mark G na wenzao. Kinadharia kulikuwepo ni mapinduzi yalikuwepo kweli na yalikuwepo yakipangwa kweli na yaliharibiwa dakika za mwisho, kwa sababu hata mimi nilipokuja kumhoji Eugene Maganga katika kitabu cha ujasusi alieleza kwamba ukweli walikuwa wamedhamiria na walipanga mapinduzi. Katika kesi ile mkurugenzi wa usalama wa taifa alikwenda kutoa ushahidi. Sasa nataka nikupe dhana ya uhaini unavyokuwa. Mkurugenzi wa usalama wa taifa alikwenda kutoa ushahidi. Jenerali Komba alikuwa General Kombe, bahati mbaya alikuja akafariki ile kipindi cha nani, lakini alikwenda kutoa ushahidi. Halafu tulikuwa na huyu Mwamnyange akiwa ni ruteni, alikuwa ruteni jenerali kama sikosei, alikwenda kutoa ushahidi, na ndio ushahidi unaosikilizwa katika kwenye nadharia hizo. Sasa mapinduzi ya kiraia utampeleka nani akatoa ushahidi? Utampeleka nani? Utampeleka Sophia Mjema akatoa ushahidi? Utampeleka nani ambaye ni mwanasiasa? Kwa hiyo lazima mapinduzi ama uhaini ni lazima uendane ni militia. Tunatarajia zaidi kama basi tumuone mkurugenzi wa usalama atakwenda kutoa pale ushahidi. Tunatarajia maafisa usalama wengi watakwenda kutoa ushahidi pale, lakini wakumbuke sheria ya usalama wa taifa sasa hizi inazuia afisa usalama wa aina yoyote kuwa describe popote pale, lakini mnapeleka kesi mahakamani, mnataraji idara ya usalama ije iwasaidie kutoa ushahidi. Mtaweza, mtakuwa mnavunja sheria nyinyi wenyewe. Kwa hiyo tuna tatizo hili. Nadhani mimi ninachokiamini hii ni siasa, na IGP na mkurugenzi wa upelelezi wameamua kuliendesha katika msingi huu kwa lengo la kulivunja au mjadala kuuvunja. Sachi, mimi naamini mjadala wa kisiasa huwa hauwezi kuvunjwa kwa nguvu ya kijeshi. Mjadala wa kisheria utavunjwa kwa nadharia ya kimahakama, na wangeacha mahakama iendelee kama ilivyokuwa inakwenda. Mahakama imetoa uamuzi, watu wamekata rufaa, tuache watu waendelee na maamuzi ya kimahakama.
Haya, shukrani sana, na tunaamini tumesikia mengi, lakini pengine neno moja tu la kuhitimisha, tuhitimishe ili tuachane nawe Yericko Nyerere. Sema neno kuhusiana na hili.
Niseme Rais Samia amefanikiwa sana kujenga imani kwa makundi ya wanasiasa katika eneo la siasa, katika eneo la uchumi. Amefanikiwa kujenga stability ya kisiasa kwa muda mfupi ambao amekaa madarakani. Awe makini sana, awe makini sana na watu wanaomzunguka walio karibu naye. Ninachokiamini, walio wengi hawapendi kuona mwenendo anaokwenda nao kwa sababu ya aidha za kisiasa ama vinginevyo. Hii hoja iliyoletwa mezani kwake ya uhaini Ni hoja hatari sana kwake, ni hoja hatari sana kwa mustakabali wa yeye kisiasa, ni hoja mbaya sana kwa mustakabali wa yeye kiuchumi, kwa ajili ya kuendesha nchi. Awe makini sana, si kwamba pengine wana nia njema. Sisi tuliopo nje tunajua kinachoendelea, tunajua, sababu sisi tuliopo nje tunaliona zaidi, tunaiona zaidi dunia, tunaiona zaidi. Walio ndani aidha wanaona katika macho yanayowazunguka tu. Kwa hiyo niseme hiki kwamba rais wetu aepuke haya, aepuke hizi spying hizi, aepuke hizi blackmail hizi zinaweza kumpelekea tukarudi kwenye utawala ule makundiani atakapofika 2025. Mnaona hakuna kitu tofauti kati ya yule na huyu, na waelewe kikatiba, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia anamalizia, ni rais anayemalizia utawala uliopita. Kwa hiyo uchaguzi ujao ndio uchaguzi wake wa kwanza. Kikatiba, uchaguzi ujao wana CCM wote wanaruhusiwa kuchukua fomu. Watu waelewe hivyo. Wana CCM wote wanaruhusiwa kuchukua fomu, wanaruhusiwa kugombea kwa mujibu wa taratibu za CCM ambazo huwa zinasema aliyopo madarakani anaruhusiwa kumaliza muhula ujao. Sasa Rais Samia muhula wake hajauanza, anauanza baada ya 2020, yani baada ya kumaliza 2025. Huu alionao anamaliza muhula wa mtangulizi wake. Kwa hiyo sasa awe makini na haya magenge, awe makini na haya makundi ya kisiasa, hata ya kiulinzi na kiusalama, kwa sababu mfumo wetu ni wa kisiasa, kila kitu kimesiasishwa. Nadhani ni hayo tu.
Haya, tukushukuru sana YERIKO Nyerere. Kuna kijana mmoja kutoka Mafinga pale anasema anashukuru kusikia ukisema, na bila shaka nasi tukushukuru vile vile.
Asante sana, asante sana.
Haya, shukrani sana.
Niwatakie asubuhi njema.
Shukrani sana. Huyo ni YERIKO Nyerere ambaye tulikuwa tukizungumza naye kuhusiana na
Asante.